Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji kwamba mupo salama. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yangu, kuwasemeza na kuwaongelesha na kuwaambia yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Katika kanda hii mtaniruhusu niweze kuwasomea yale ambayo yametendeka ama yale ambayo yametumwa kutoka Sudan kuja hapa nchini Kenya. Sudan imeweza kutisha kuchukulia Kenya hatua kali baada ya Rais Ruto takriban ya wiki mbili ambazo zimeweza kupita kuwaalika na kuwapea makazi wale viongozi wa upinzani kutoka taifa la Sudani ambao wanapiga serikali ambayo iko mamlakani ya wanajeshi. Ladies and gentlemen, sote tunajua kwamba kuna mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea upande wa Sudan kwa zaidi ya mwaka mmoja. Mapigano ni kati ya wanajeshi ambao wako mamlakani na wale wanajeshi ambao wanataka kuondoa serikali ambayo iko mamlakani uongozini. Serikali ambayo iko mamlakani ya Sudan inaongozwa naye Abdel Fattah al-Burhan na ile ama na kile kikosi cha Rapid Support Forces ambacho kinataka kung'oa Abdel Fattah al-Burhan kutoka mamlakani kinaongozwa naye Hamdan Dagalo Mohamed. Sasa Rais Ruto anaonekana kwamba anaegemea upande wa jamaa mwenye anaitwa Mohamed Hamdan Dagalo wa kikundi cha Rapid Support Forces, wapenzi watazamaji. Na hichi kikundi cha Rapid Support Forces ndicho kikundi ambacho kinataka kung'oa ile serikali ya Sudan kutoka mamlakani. Juzi serikali ya Mheshimiwa Ruto iliweza kupea kile kikosi cha Rapid Support Forces kutoka upande wa Sudani nafasi jijini Nairobi KICC, wakatangaza serikali ya pili, yani parallel government ambayo itakuwa inang'oa ile serikali ambayo iko mamlakani kutoka uongozini. Sasa kile kitendo kimeweza kukasirisha taifa la Sudani ambalo linaongozwa na wanajeshi na wameweza kutishia kuchukua hatua mbili. Je, hizi ni hatua gani hizi? Kumbuka kwamba Rais Ruto anaunga kikundi cha upinzani kutoka Sudani kwa minajili ya kupata biashara, sio kwa sababu anataka amani pale. Na hizo taarifa zimeweza kutolewa kutoka Sudani. Utaniruhusu nikusomee kwa Kimombo alafu nikugeuzie kwa Kiswahili kwa sababu ni mambo ambayo yametoka upande wa Sudani. The Sudanese government has threatened escalatory measures against Kenya over allegations of interfering with its internal affairs after it hosted the Rapid Support Forces, a rebel group currently battling the Sudan army for control of the country. So wao wameweza kutishia kuchukua hatua kali kwa sababu Rais Ruto anaegemea upande wa viongozi wa Rapid Support Forces, viongozi ambao wanataka kung'oa serikali ambayo iko mamlakani kutoka uongozini. Addressing journalists on Monday, February 24th, Sudanese Deputy Foreign Affairs Minister Hussein El Fadil said the country was considering imposing severe regulations, including banning Kenyan imports from accessing Sudanese market. So unasikia wapenzi watazamaji, wizara ya masuala ya nchi za kigeni kutoka upande wa Sudan wameweza kutishia kuchukua hatua kali, na mojawapo ya hizo hatua ambazo wameweza kusema kwamba watachukua ni kuweza kuzuia mazao kutoka nchini Kenya kuuzwa upande wa Sudani. Yaani wacha nikuambie, mahitaji ya William Ruto yake kibinafsi kutaka kufanya biashara za dhahabu kutoka upande wa Sudan yanafanya Kenya iweze kufungiwa soko la mali ama soko la mazao kutoka nchini Kenya. Al-Fadil stated that Sudan will also be submitting a formal complaint to the African Union and other top international organizations such as United Nations, European Union, and other to compel them to take stern actions against President William Ruto's administration. Unasikia Sudan wameweza kusema kwamba sasa imeweza kuwabidi wao kuenda kutuma barua kuelekea African Union wakiwaelezea jinsi ambavyo mambo yalivyo, wakiwaelezea jinsi ambavyo William Ruto anahusika kuendeleza vita upande wa Sudan. Vilevile watatuma barua kuelekea United Nation, kutoka hapo watatuma European Nation pamoja na hata IGAD wakitaka Kenya iweze kuchukuliwa hatua kali. Nikimnukuu huyu naibu waziri kutoka upande wa Sudani aliweza kusema kwamba this is due to its interference in Sudanese internal affairs and hosting events for the terrorist Rapid Support Forces militia and its allies, which target Sudanese security, stability and unity. The measures will be progressive and incremental, and the Sudanese government is also considering economic actions, including a ban on Kenyan imports. According to the Deputy Foreign Affairs Minister, Kenya, represented by President Ruto, has consistently interfered in Sudanese affairs and supported the rebel group since conflict broke out in the Eastern African nation. The Sudanese deputy minister went on to accuse Ruto of having personal interest and ties with Rapid Support Forces Commander Mohamed Hamdan Dagalo, describing Kenya's action as hostile. Al-Fadil also noted that the President William Ruto's action contradicted international charter and agreements, including those of United Nations and the African Union and the Intergovernmental Authority on Development. Kenya's claim of seeking a solution to Sudanese crisis and its commitment to stabilize is a lie. How can Kenya host the very militants fueling the war while pretending to advocate for peace? Al-Fadili's statements followed a barely 2 days after the Sudanese rebel group formally signed a political agreement in Nairobi to strengthen its dominance in Sudan and take control of selected regions in the war-torn. Meanwhile, Ruto's decision to allow Rapid Support Forces in Kenya has since attracted black backlash, both local and international, with a section of critics accusing Ruto of mishandling the ongoing war in Sudan. Asante sana kwa kuweza kuniruhusu, nimewasomea yale ambayo yameweza kutoka Sudan, na niruhusu niwachambulie mawili matatu tumalize hii kanda. Unasikia Sudani wanasema kwamba wanamtuhumu Rais William Ruto kwa kuweza kukaribisha wale majambazi kutoka Sudan hapa nchini Kenya, na akawapea jukwaa wakatangaza serikali ya pili ya Sudan. Wameweza kusema kwamba wataenda kuzuia zao la majani chai kutoka taifa letu la Kenya lisiende upande wa Sudan. Wamesema kwamba hayo ndio malipo ya Rais Ruto kuendelea kuchochea mapigano upande wa Sudan. Namba 2, wamesema kwamba wataenda kuandika barua kuelekea upande wa African Union, United Nations, IGAD pamoja na European Nations ama European Union, wakitaka serikali ya Bwana Ruto pamoja na Ruto iweze kuchukuliwa hatua kwa kuweza kuchochea mapigano upande wa Sudani. Mimi sina la kuongeza, mimi sina la kuondoa, ila mimi ninaomba tu Sudan iweze kudeal na rais wetu peke yake. Kama ni kumwekea vikwazo asiende Sudan, wamwekee, lakini sio kuanza kuhusisha mpaka Wakenya wenye hawajui A, B, A, B, Q, D.
Wakenya sisi hatujafanya chochote. So naomba Sudan isituchukulie hatua. Kama wanataka kuchukulia William Ruto hatua, wamchukulie peke yake. Lakini sisi Wakenya, hata sisi tumechoshwa na uongozi wa Rais Ruto ambaye yuko mamlakani. Hakuna kazi za vijana, ushuru ni ule mwingi, hatuoni maendeleo, madeni ni yale ambayo yanakopwa, kazi zinaundiwa wanasiasa peke yake, abductions zimeweza kujaa. Anyway, mimi nimekwisha wafahamisha yale ambayo yameweza kutendeka kutoka upande wa Sudan na ile mipango ambayo Sudan imeweza kupanga. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki.